Wengine nyote karibuni sana, karibuni sana. Nisiutawalishe muda, nitoe tu location ndogo. Tutanadiwa Fatiha moja. Baada ya Fatiha moja tutapata dua ya ufunguzi. Baada ya dua ya ufunguzi nitampa kijiti ndugu yangu, baraka yetu kwa Wanaigunga, Ustadhi Ramadhan bin Juma Hussein almaarufu Babu Salam, atanipokea hiki kijiti. Majukumu mengine atakayoyafanya mimi sinayo, ila yeye anayo. Ni hivyo tu. Baba, tunakuomba utunadie Fatiha na tuisome Qur'ani ya pamoja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sayyidi dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana bil khair waj'alna min ahli al khair wakhtim lana bil khair waj'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suman wala taj'al fina wala minna wala min ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruman. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Baada ya ufunguzi kutoka kwa Sayyid, kama nilivyoarifisha, Ustadhi Ramadhan, unipokee maiki kwa ajili ya wasomaji wa Qur'ani. Dakika wewe ndo unaweza kuwapangia kutokana na wakati ulivyo, na wasomaji sio wengi, ni wachache inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia siku ya leo kukutana katika viwanja hivi vya Igunga tukiwa na tasarrufu kubwa ya kuwapata watu muhimu, watu watukufu, watu wenye kheri, na usingineo ni Ahlubaiti Rasulillah. Leo tumejiliwa katika mji wetu na ndugu yetu, rafiki yetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Alhabib Asayid Mwinyi Abbas ibn Said Ahmad Alwi Jamalul Lail. Tunaye hapa ambao pengine wengi, huyu ni moja katika masharifu na baba yake ni moja katika wanaharakati mkubwa sana, Al-Habib Said Ahmad Al-Muhajir Jamalul Lail. Tunaye hapa ambaye baba yake ni maarufu mno kwa kazi za da'wa katika wilaya yetu ya Chemba na Kondoa na mkoa wetu wa Dodoma kwa ujumla wake. Anapatikana pale jijini Dar es Salaam ambako kila mwaka ana mashindano yake ya tajwid, na wengi wenye kushiriki katika mashindano hayo ni Warangi. Wengi wanaoshiriki katika mashindano hayo ni Warangi. Leo alhamdulillah amekuja katika mji wetu huu wa Igunga. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee watu wa kheri, na bila kumsahau mwenyeji wetu Baraka yetu, mwalimu wetu, mwanaharakati wetu Sheikh Said ambaye yeye ni mzawa hapa, ni shekhe wetu wa wilaya ya Chemba. Kwa kweli tunajifakhiri kuwa pamoja naye katika kazi kubwa ya dawa na hasa kuwakaribisha wageni wote kama hawa katika wilaya yake, kuhamasisha kheri na amani. Lakini vile vile tunaye fakhari yetu, baraka yetu, mwanaharakati mkongwe, ndugu yetu Alhabib Sheikhuna, Allahu Akbar, Sheikh Muhammad Husseini Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi. Huyu bwana anapatikana sana Babu Salam. Ukiingia katika mitandao ya Babu Salam basi huwezi kumkosa mwanaharakati huyu. Lakini vile vile tumeongozana na mwamba, baraka yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, Sahibul Karama, Sheikh Awaz Hassan Suru. Ni mmoja katika wasemaji wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra, lakini mwaka huu Mwenyezi Mungu amempa taufiki ya kwenda haji. Kwa hiyo tuna vyuma hapa viko mbele. Tuna vyuma vya mwaka huu vipya vipya tunavyo hapa. Maanake dua zao ni mujarrab. Lakini bila kumsahau mwenyeji wetu, mhamasishaji wetu, mzee wetu, baraka yetu, ambaye yeye ndio sababu ya sisi kutuvuta huku, mzee wetu, rafiki yangu, mshauri wangu, kipenzi changu. Yaani huyu bwana ana mambo mengi sana. Yaani ukituona sisi tumefika huku Igunga na huu msafara, basi ni jitihada za mzee hapa. Babake mdogo Jihad ambaye ni ndugu yake na almarhum Sheikh Juma. Na Sheikh Juma amesoma Lamu. Na watu wa Lamu wako hapa. Asili ya Lamu iko hapa. Nimeweza kutambulisha maneno haya wakati tunaanza shughuli, mtambue kwamba mbele yenu kuna nani. Inawezekana tu kawa umehudhuria tusiwafahamishe kina nani wako mbele, mkaona pengine ni watu wa kawaida. Kweli wamevaa kanzu kama zenu, lakini mapigo yao sio kama ya kwetu. Aswalie Mtume Muhammad. Na nitoe tu ratiba. Nimepewa maiki hii si kana kwamba ndio mjuzi wa kujua hizi hadhara. Nimepewa kwa sababu tu ya uongozi ya msafara tulionao, na Alhabib leo atatakikana alalie Manyoni, kwa sababu kesho ana ratiba muhadhara baada Ijumaa, na tunategemea inshallah baada ya muda tutawapa ruksa wazee wetu ili waendelee na safari zao. Yaani ratiba ya leo ni ngumu na ni rahisi. Manake ugumu wetu ni sisi kurefusha majukumu mengi, lakini urahisi ni kupata faida kutoka kwao, ama sio jamaa zangu? Lakini nimeona wasomaji wa Qur'ani hapa, tunao wazao wa hapa, waalikwa wa hapa, lakini nina watu waliotoka sehemu mbalimbali. Alhabib, tunao vigogo hapa. Nimemwona rafiki yangu Ustadhi Fei, ingawa yeye sio mvaaji sana wa kofia wa kanzu, lakini ni msomaji hatari sana. Sheikh Fei, hebu simama kidogo. Huyu siku nyingine akiona masharifu mashekhe tunakuja au anavaa kanzu. Sheikh simama kidogo. Hiki ni chuma kweli kweli. Ni chuma kweli kweli, lakini ni ndugu yake na imamu wetu wa kijiji. Huku bwana uko wao umebarikiwa. Tuna vyuma sio vya mchezo. Igunga hii usifanye masiara. Shendoro wewe ndo mara ya kwanza na Habibi hapa. Igunga kweli na tahadhari, kuna vyuma vya hatari. Lakini tuna ndugu yetu Sheikh Abubakar Salum Wasambwa. Ni moja katika wasomaji wazuri. Mwenyezi Mungu amempa vitu, ana vitu kweli kweli, kile chuma. Yaani alivyotaja hivi anaona Madina hapo. Safi sana. Sheikh Salim tuko naye pale. Lakini muona mtawali yuko hapa. Safi sana. Mtawali, hebu simama kidogo wakuone kwamba wewe ndio mtawali. Tuna mtawali wa Chemba. Bwana unasikia? Mtawali wa Chemba. Niombe, mbona maiki zimekuwa nyingi sasa? Na akadogo tukaacha nacho eh? Hii sio.
Ala. Moja kichini sio? Unajua tena mshaanza kufunga ingine angani kwingine. Naam. Kwa hiyo tunaye ndugu yetu Mutawalia, tunaye hapa, lakini tuna kari wetu kutoka Isusumia. Yaani Isusumia ni wapi bwana? Kiperesa ye. Man? Isman? Ustadhi Muhammad Juma. Safi sana. Lakini na wengine ambao sijawaona lakini natambua uwepo wenu. Lakini tumemwona dereva pale wa shekhi wetu wa wilaya, wa jina wangu rafiki yangu. Hebu simama kidogo. Sasa njoo nitunze hapo ndio nianze hadhara. Naanza kutunza mimi ili waoneshe kwamba sio wasomaji wa Qur'ani tu, hata ma MC wanatunzwaga. Ataendelea kutunza. Sio nimetunzwa? Safi sana. Sasa jamaa amefungua hadhara. Safi sana. Aswaliwe Mtume Muhammad. Sasa utaratibu wangu utakuwa ni ufuatao. Tunaingia kwenye usomaji wa Qur'an. Huku tunaanzaga dua, vitabu, alafu ndo tunafuata Qur'ani na nini. Tabadilisha kidogo miko, lakini sivunji mila. Ni miko tu, lakini mila hatuvunji mila. Nitaanza na wasomaji wa Qur'an. Nimwombe ndugu yetu Ustadhi Juma Muhammad Juma, Sheikh Muhammad Juma kutoka Kiperesa, Isusumia. Wakati unakooa, niombe kwanza mwenyeji wetu Ustadhi Fei kaa kwenye kiti pale, kwa kuwa yeye ndio mwenyeji wa hapa, na nitaomba nitumie dakika 5 tu. Tena hizi nimezitaja nyingi, lakini niombe nitumie dakika ngapi? Dakika 5 tu, ili tuweze kufaidika na wengine. Yaani maana yake ugeni tunao wengi hapa, lakini bila kumsahau Sheikh Wakata tunaye hapa. Fakhrul Wujud, Baharul Ulum, viko hapa, chuma kiko pale, hata kilemba chake mnakiona, ametulia kweli kweli. Safi sana. Alhaji mpe mkono bwana. Safi sana. Tunaye hapa baraka yetu, lakini na wasikilizaji ambao wako hapa na wazee wetu waliokaa upande wangu wa kulia. Hivi ni vyuma ambavyo vimefua hii sehemu yetu. Mnaona haya matunda ya vijana hawa ni kwa sababu ya juhudi na baraka za wazee hawa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi wazee wetu na aendelee kuwapa nguvu inshallah, tuweze kupata hekima na busara kutoka kwenu. Niombe sasa maiki hizi niziende pale kwa msomaji, dakika ni 5, na nitaanza kuhesabu baada ya kusema a'udhu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم.
Tumwambie mwalimu jazakallahu khaira. Naomba Sheikh Muhammad Juma kalia kiti. Sheikh Muhammad Juma kalia kiti. Mambo ni moto. Allahu akbar. Umeua. Safi sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. صدق الله العلي العظيم.
Naam, tumwambie jazakallahu khaira.
Jazakallahu khairan.
Tumwambie jazakallahu khaira.
Jazakallahu khairan.
Nimwombe ndugu yetu kutoka Safwa kabla ya Sheikh Salum, dakika ni zile zile 5, tuhakikishe tunachunga dakika. Wasomaji wako wengi, naona jamaa zangu hapa makari wapo wa kutosha, ingawa wengine hawajavaa kanzu, lakini nimewaona wapo safi sana. Qurani za kumimina. Tukichunga nyakati basi tutafaulu na wengine kupata na wao inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. صدق الله العلي العظيم.
Tumwambie mwalimu jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Jazakallahu khairan.
Jazakallahu khair.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallim.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallim.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kikao kichangamke.
Naam.
Sasa nimuombe kijana wa hapa hapa Ustadh Haran, nimuombe muandae Alhaji Suru sasa. Baada ya Qur'ani hii, kwa kuwa wasemaji ni wengi, nitakuwa naondoka muondoko huo. Akimaliza Qur'ani hii, ajiandae ndugu yetu, baraka yetu Alhaji Awadh Hassan Suru, msemaji wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra. Tuko naye leo katika ardhi ya Igunga, na yeye ndio atakayekuwa msemaji wa mwanzo. Nipunguze punguze, ikifika kwa shekhe wa wilaya atamaliza yeye kitu kilichobakia. Sheikh Awadh Suru, anza kupiga madehi za Madina wakati chuma hichi dakika ni 5 tu. Bahati mbaya na maiki nyingine ninayo, ndio vita nyingine hii. Kwa dakika ni 5 tunacheza, lakini kwa msemaji nitasema baadaye inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تدعون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العلي العظيم.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Tumwambie jazakallahu khaira, jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair. Jazakallahu khair.
Tukiwa katika neema, ni neema majalsa ya kheri kama haya, tunasikiliza Qur'ani tamu kama hii, Qur'ani tamu kama hizi zilizosomwa. Lipi jamani tulitaka tena kwa Mwenyezi Mungu? Kama maneno yake yanahudhurishwa hapa kwenye majambo yetu sisi binafsi, kwa kuwa tunawatakia rehma, maghfira, huruma ndugu zetu waliotangulia, na Qur'ani zikasomwa, yapi tena tutaraji mbele ya Mwenyezi Mungu? Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarhamu wazee wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu awahurumie wazee wetu. Lakini kwa Qur'ani kama hizi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate mwisho mwema. Ndio mahali pa kutia nia zetu mabwana. Yaani usikae tu ulivyokaa kwa sema wacha ni shughuli ya leo, wacha nione itakuwa namna gani. Tia nia zako. Kuna watu wanatofautiana daraja humu. Kuna watu ndimi zao ziko karibu na Mola kuliko wa kwako. Sasa mwambie Mwenyezi Mungu, kwa hao watu pengine ndio mara yangu ya mwanzo kuwaona, ya Rabbi niondolee maradhi yangu. Wewe angalia kilichofuatwa hapa ni dini. Kilichofuatwa hapa ni mahaba. La yadkhulul jannata hatta tu'min wala tu'minu hatta tahab.
Peponi watu hawatoingia bila imani, mpaka watu waamini. Tunaitakidi kwamba tulichokifanya kwamba hichi ndio sawasawa kinaweza kutuingiza peponi. Lakini tumekusanyika hapa kwa sababu mahaba. Tungekuwa hatuwapendi hawa ndugu zetu waliotangulia mbele haki, tusingekaa hivi. Rabbana ighfir lana sabakuna. Huruma yetu sisi tulio hai ni kuwahurumia ndugu zetu waliotangulia. Hauwezi kumhurumia baba yako ukiwa humpendi brother. Hata alichokufa tu, hata angekuwa ni mgonjwa, yuko hai, kama wewe humhurumii maana yake humpendi. Mapenzi ndio inayosukuma. Ukiona mtu anapendwa, maana yake huyu mahaba yake imekithiri. Tulikuwa tukiwapenda wazee wetu wakiwa hai na wamekufa, bado tunaendelea kuwapenda. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu sana atujalie tuendelee kuwapenda wazee wetu. Na kuwapenda wazee wetu ndio mafanikio kwetu sisi. Walidaka huma sababu fi ujudika walaula huma lama kunta mawjudan. Wazazi wetu wawili hao ndio sababu ya sisi leo kuonekanika hapa. Lao si jitihada zao mabwana, mngetuona wapi sisi? Unadhani tumekuja Igunga tumeshuka mbinguni? Jamaa, tumezaliwa. Sasa sisi tuliozaliwa, uliokuwa na baba na mama leo, wazazi wako wanajifakiri wapi? Wewe hapo ulipo, baba yako anajifakiri kwa kitu gani kutoka kwako? Jamani, tuko sawa sawa eh? Mama yako anajifakiri kwa kitu gani kutoka kwako? Hakuna jambo zuri kama tabia iliyokuwa bora. Uwe mwalimu usio mwalimu, innama bu'ithtum liutammima makariman akhlaq. Huyu Mtume Muhammad amekuja kwetu sisi kutukamilishia tabia zilizokuwa nzuri. Peponi, watu kuingia peponi ni tabia brother, sio umaarufu. Weka umaarufu kando, tabia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na hiyo ndio nilikuwa naingoja jamangu. Leta hela wewe mzana. Aswali wa Mtume Muhammad. Nimuombe, nilikuwa nazungumza kwa ajili ya kumweka sawa rafiki yangu. Mjue wakati mwingine network za usomaji wa Qur'ani hata dawa zina mambo yake. Ukimpa mtu dakika 5, kama mtu hajui kucheza na jukwaa, yani mpaka aje atafute goima sasa hizi. Jamaa tunaelewa Kiswahili eh? Yaani kuna mwingine ukimpa dakika 3, hizo ni dakika za mauaji. Nimeona katika interview yangu nimeweka hapa Alhabibi, dakika 5 watu wanashindwa kuzitendea haki. Yaani mtu kasoma, yani anaona amesoma sana dakika 10. Jamaa tuko sawa sawa eh? Kwa sababu yani gia zake kuweka ziko mbali. Kuna watu ukiwaweka hapa kwenye viti, yani dakika 3 Sheikh brother ni dakika 3 za mauaji kweli kweli, ama sio? Sasa narudisha maiki hizi kwa nondo sasa. Tunakwenda kupewa vitu ladhi. Ndugu yangu Alhaj, baraka yetu, rafiki yetu, mwanaharakati mkongwe, mhamasishaji wa watu kwenda haji, Alhaj Hassan Wasuru kutoka Piho Awadhi. Utachanganya umomo, lakini ameshaelewa. Mpaka moja kwa moja. Nimempe dakika 7. Hizi ni dakika za mauaji. Kwa kuwa zile gia ndogo ndogo nimezingoa, zimebakia gia kubwa kuanzia 3, 4, 5. Sasa ni za kwake Alhabibi. Tafadhali mashukura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbaba Rasulillah, baada ya shukurani kwa Allah tabaraka wa taala Na sala na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nichukua fursa hii adhimu kabisa, kama nilivyopewa dakika 7, mimi naomba zikifika 5 niambie. Ndugu zangu, katika suala ambalo limezungumzwa la ibada ya haji limeshaeleweka. Allah tabaraka wa taala ashabainisha ndani ya Quran, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Hija ukitaka kwenda ni miezi maalumu. Kwa hivyo hiyo miezi tuanze kujipanga hivi sasa. Tusisubiri muda ukifika wa kwenda wewe ndio unajipanga, utakuwa umechelewa. Sijui naeleweka Kiswahili. Hija tulivyoshuka kutoka Saudia Madina tarehe 7 pale airport ya Dar es Salaam, ndipo tumeanza kuihamasisha na kuitangaza na kuandikisha hija ya 2027. Limeeleweka? Ambaye ametia nia kwa hilo, insha Allah ndio muda mwafaka hivi sasa. Lipa pesa yako mapema ili upate huduma iliyokuwa nzuri. Tumeelewana eh? Hilo tumeliacha. Tuingie katika Qur'ani. Qur'ani iliyosomwa hapa ilikuwa ndio ya kunikaribisha mimi. Allah tabaraka wa taala katika maneno yake aliyosoma matakatifu kabisa, kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wa min khalfihi tanzilun min rabbil alamin. Allah tabaraka wa taala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yuwasema ya kwamba hakika ya wale ambao wapo hapa duniani waja wake wamekubali wakathibitisha ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo Mola wao, ndio mlezi wao, ndio tegemezi lao. Thumma istaqamu, katika hayo maneno waliyakiri, katika hayo waliyosema, katika hayo huyo anayemtegemea, wakawa wamethibiti katika hilo, wakawa si wenye kutetereka katika hilo. Leo kuna watu tunasikia warangi wanartadi, wanaingia katika Ukristo, lakini asili yao wamezaliwa katika dini ya Kiislamu, dini ya kumkubali Allah tabaraka wa taala kwamba ni Mola mmoja, hana mshirika Allah tabaraka wa taala, aliyeumba mbingu saba na ardhi saba pasina ya nguzo tunazoziona. Ukisema maneno hayo ukathibiti na ukaishi katika maisha hayo, Allah tabaraka wa taala anasema matokeo yake watu hawa wakiwa hapa hapa duniani, hujaondoka hapa duniani, malaika wa kheri, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanakuja. So anashuka malaika, so yanzilu alaihimul so yanzil, tatanazzalu. Unajua yale maji ya ntomoko, maji ya ntomoko mnajua ni cheyeboya yatomoka. Wamanyire wakati luji lo lurna mapunta Allahumma salli wa sallam. Nijo maji boya ko na mapunta luji lo boyiriche lo foka. Haha, malaika wanakuja, tatanazzalu alaihimul malaika, wanakuja kwa wingi, wanakuja kwa wingi, kwa fujo, tunasema vijana kwa fujo. Lakini sio malaika wa adhabu, sio malaika wa adhabu, ni malaika wa kheri. Allah anawashusha kwa wingi sana kwa watu hao ambao walimkubali Allah tabaraka wa taala na wakaishi katika maisha hayo. Tuwe na tabia ya kuthibiti katika jambo la kheri, tuwe na tabia ya kuishi na mambo ya kheri, sio kuonja na washuka kiingira kulukumudu na washuka kusaria wiki wiki usina msikiti. Thibiti katika hilo. Ukishika ibada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ibada inayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kwa mja wake ni ile ambayo atadumu nayo wa inqalla, hata kama ni ndogo. Sallu ala rasulillah. Anasema wewe kinachoangaliwa Ni kile unachodumu nacho kizuri, hata kama ni kidogo, kinapendeza zaidi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma istaqamu. Uwe na msimamo bwana katika jambo la kheri, katika mambo ya kheri, so kurivyo rivyo vi, so kuyumba yumba vi, isikuwar na kunu lamtono na kunu. Thumma istaqamu, kuwa na msimamo. Sawa jamani, dakika 5 zimefika bado eh? Nazimalizia kabla ya 7. Alla takhafu, hawa malaika wakija kwa mtu huyu ambaye aliishi katika jambo la kheri akathibiti kwamba yeye anamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, hakutetereka, anaambiwa hivi, bwana usiogope. Jamani, kuogopa ni unapoambiwa bwana, unaposema mimi nakwenda Mirambo. Mirambo mnapajua? Mimi nakwenda Mirambo, unaambiwa bwana, ukipita Goima pale mbele kabla ya Mirambo kuna simba. Kuna nini? Unaanza kufanyaje? Kuogopa. Kwa hiyo kumbe kuogopa ni jambo unaloliendea mbele, liko mbele yako, unaliogopa. Huwezi kuogopa kitu kiko nyuma yako, ushakipita. Idaraja urukira alafu kidogo kofa redumu kijwana. Iri daraja sarara raradumukara. Ushapita pale, tena unaogopa nini? Allah takhafu, kwa yale ambayo unaendea wewe kwa maisha ulioishi duniani, Allah tayari kashakuandalia mambo yaliyo mazuri. Usiogope kwa yale ambayo unaendea huko maisha ya akhera. Wala tahzanu, wala usihuzunike. Huzuni huwa inakuja jamani baada ya kukiacha. Warekire mukimaki otwere talaka mauka anza huzunika. Hanichi asiri che mauka mvaira she bwana, nimeacha, nimetoa talaka sasa mimi nilikuwa na hasira, huyu mwanamke aliniudhi, sasa hapa imetoka au haijatoka? Unaanza kuhuzunika wewe. Kumbe ulikuwa bado unampenda, eh? Unahuzunika kwa ile talaka uliyoitoa, si ndivyo? Kwa hiyo huzuni na kwa kitu kilichopita. Kwa hiyo Allah anatuambia kwamba msihuzunike kwa maisha mnayoyaacha ya duniani, kwa sababu tunapenda sana dunia na hakuna anayependa kufa. Kuna mtu anapenda kufa hapa? Ha? Kama kuna anayependa kufa ainue mkono alafu tukusomee aya. Aya. Huyu hapa anapenda kufa. Eh bwana, wewe unataka kufa lini? Sio jawantu ana mahakamani, usio kanipeleka kwa mwenyekiti. Allah tabaraka wa taala anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Innal mauta alladhi tafirruna minhu. Huyu ametolewa peke yake tu. Leo chuma hapa Igunga peke yake ndio tumeona hakitaki kukimbia mauti. Lakini Allah anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Sema ya Muhammad, waambie hao umauti mnaokimbia, kila mmoja anakimbia umauti. Kwa wewe kwa nolwero ndo maana hospitali. Eh? Wewe mwe ndio mkono. Akiuma anaenda hospitalini? Eh? Basi wewe kwa nini unaenda hospitali? Kwa sababu unakimbia nini? Kifo. Kwa nini unasema bodaboda zinaua? Nini sipandi bodaboda, vijana wa siku hizi wanaendesha vibaya. Unakimbia nini? Kifo. Almaut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mtakutana na hayo mauti. Ndugu zangu, aya zilizosomwa hapa biikhtisar ni kwamba zinatuhusia sisi tuishi katika msimamo wa jambo la kheri. Tuishi tukishika jambo la kheri, tukimkubali Allah tabaraka wa taala, tusitetereke. Ukishika ibada usitetereke. Hivyo nasema ya kwamba wasia wangu leo katika hapa mji wa Igunga, kijiji cha Igunga, ni kwamba tuwe na tabia ya kuishi katika mambo ya kheri mpaka umauti unapotufika. Tuko tayari inshallah? Tuko tayari kuishi na swala mpaka umauti unatukuta? Tuko tayari kwa hilo? Nani yuko tayari mke wake alikuwa hasali leo ataenda kumwamrisha aanze kusali? Allahu akbar. Haya, shusheni wasije wakawaona. Usio kaenda kwamba amwa wenu mkono ni chewase. Ha ni jole wasa use mbele ya Alhaji. Eri ni mwana maka. Mbele ya Alhaji nono ntwa wa akinenge kwamba ni senswari atoko. Si ndivyo eh? Sasa tuyaacha kwa maana kuna wizara tudakhilia, wizara ya mambo ya ndani wakati mwingine inakuwa ni shida. Inaweza ikafuta pasipoti yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba nashukuru sana katika kijiji hichi cha Igunga kufika hapa. Tuko na Sharifu leo hapa.
Iwe ndio fatah, ufunguzi, kwamba haitokuwa ni mara ya mwisho, na insha Allah taala hii ziara itaboreshwa zaidi na itakuwa kubwa zaidi, na masharifu watamiminika hapa. Maadamu leo sharifu amefungua hii hadhara, insha Allah taala tumuombee khairi aje zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia nahitaji watu wa kwenda hija hapa Igunga. Si mna hela? Si mna hela? Haya, tuonane baada ya hapo insha Allah taala. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumwambie mwalimu jazakallahu khaira. Kweli dakika 7 za maangamizi, watu wamekunywa maji ya Zamzam hapa. Magombora Irani haya. Sallallahu ala Muhammad. Katika kitu ambacho tumehimizwa ni watu kumbipu Mungu. Unaswali wiki moja, wiki moja uswali. Huo ni uzembe. Manake huna yakini na imani yako. Mmoja sisi katika kitu tulichofeli sisi ni imani. Wewe angalia, Allah anakupa chakula, unakula. Allah amekupa mke mzuri, amekupa watoto, lakini kwenda tu kumshukuru Mungu ndio changamoto. Mkiletewa jua hapa mnaanza kumshauri hata imamu eti omba kunuti. Huyu anakushauri hajawahi kuingia msikitini. Jamani, mpo mpo? Shekhe hata muogopi. Sasa tumestuliwa mapema kabla hatujakata moto. Yaani tumestuliwa mapema rafiki yangu, kama una swali kwa sababu tu umevuna mahindi mengi niende kaswali, alafu ukiishiwa hauswali, wewe imani yako bado. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila nyakati. Tukiwa nacho ahlan wa sahlan, tukiwa hatunacho ahlan wa sahlan. Ndio ujumbe wa ndugu yetu Sheikh, umetupiga. Yaani umetupiga za uso. Kama watu wa Igunga hatujazinduka, sasa nani tena atateremka aje awaambie? Hakuna mtu anaopenda rafiki yake aingie mahala pabaya. Kama kweli unampenda rafiki yako wa moyoni, hauwezi kukubali rafiki yako akaingia pabaya. Marafiki waliopita zamani ni tofauti na marafiki wa sasa. Marafiki wa sasa ni tunaiga tu babu, ni usoni tu. Unamuona jamani rafiki yako mzuri kali, lakini babu huyu ni mbaya, hakuna hatari. Wewe ukitaka kujua hiyo, wewe kata moto. Alafu wangekuwa zinarudi mahali, usikilizie kisanga cha nyuma wanavyobadilika. Ah, ili mshamkataza bwana, ndio maana kafa hivi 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 hivi, yule yule jamaa yako. Sasa mwisho wa siku kama tadinu tudani. Sasa tubadilikeni. Mahali pa kubadilika ni wapi? Kwanza tumrejee Mola wetu. Tukishamrejea Mola wetu, maisha yatakuwa ni mazuri. Kuna watu maisha yenu mpaka leo ni mabaya, ni kwa sababu ya roho zetu mbaya. Yaani unamuona jamaa kabisa swala tano, lakini akimkilikopo hapa. Ni bahati mbaya siwajui, lakini anasema maneno haya. Kama upo usiniangalie kwa jicho baya. Na kama upo Mungu akurehemu. Sheikh Awadhi Sud, tukushukuru. Wallahi tunapenda sisi watu wetu waingie peponi. Ndio maana unaona jitihada za wazee wetu hao kufunga safari, kuacha miji yao ni kwa sababu ya kutangaza la ilaha. Sasa sisi tunatembelewa, mbona hatubadiliki? Ulishawahi kutoka wewe kwa ajili ya dawa kama hawa walimu? Sheikh Said ametuhamasisha hapa, wazee wamekuja hawa jamaa. Hao wote wamekuja, ndafikiria Sheikh Said. Na sika na kwamba hawana majukumu. Amekufuata mtu wa Igunga, anakuambia jamaa zetu wa Igunga ingieni peponi, njia ya peponi ni hii hapa jamanini. Wewe unaanza kuweka kikwazo, unaswali leo, shehe amekuja leo, kuna watu shehe ataswali. Alhamdulillah. Kuna leo watu wataweka mababa yao katika ardhi leo. Lakini je, wewe ndio yule kuchovya? Leo shehe amekuja kuweka bando, likisha siku 7 ngoma imeingia mitini. Wallahi tubadilikeni. Bali insanu, Nafsi zetu ndio zinatambua matakataka yetu. Sura huwa hazidhihirishi, ni chache sana zenye kudhihirisha, lakini nyoyo zinatambua yote tunayafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa nasaha ya ndugu yetu Fadhilatu Sheikh zitubadilishe katika mazingira yetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Tukitaka utajiri tutekelezeni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Mtawalia, nimeanza kupunguza dakika, naanza kupeleka dakika 3. Na mkitaka kujua mtawalia ni mwaminifu kama ninavyosema, kalia kiti. Mbona jamaa anasema wapi? Yaani maana yake hamumwamini jamaa?
Taarifa, mwenye haja yake aandae maji atamwona Said.
Hiki ni chuma kimetoka mrijo. Hata koti yake inaonekana la mrijo mrijo. Sheikh Ndoro, nimuombe mtawali ya huyu Qur'an atakayesoma hapa anakunyanyua. Sasa mtawali usiniangushe. Dakika 3 ili Sheikh Ndoro akukaribisha Masawi. Ama sio? Asante sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر؟ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Asante baba, asante baba, asante baba, nipo hapa. Allah Allah Allah. Safi sana.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟ أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العلي العظيم.
Naam. Swala la Nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Chuma hiki tekeleza uadilifu. Amesoma dakika 3 kamili. Alhaji Suru alikuwa anafuatilia pale. Nilisema kuna watu wanajua uadilifu bwana. Na nilivyosema mtawali yani vyombo vile vile. Kasoro mtawali hajafika Igunga tu. Lakini vyuma ni vile vile. Na kiraa kilichosomwa, Allahu Akbar. Safi sana. Sasa nimnyanyue rafiki yangu, rafiki wa shekhe wa wilaya, kipenzi chake, Fakharul Wujud, Alhabib Al-Sheikh Muhammad Husseini Wandoro Al-Masawit Al-Mukarram, kutoka katika ardhi ya Masawi, ikiwa mara yake ya mwanzo, ikiwa mara yake ya kwanza kukanyaga katika ardhi hii tangu imeumbwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Sheikh Ndoro, naomba usogee hapa. Dakika ni 7. Ikiwa ndo mara yake.
Qala Abu Tayyib, ma mata man zaraa alfadaila fi lwara bal asha umran thaniyan tahta thara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika jalasa ndani ya kijiji hiki cha Igunga katika wilaya ya Chemba, na tukio hili kwa namna nilivyoalikwa na rafiki yangu kipenzi changu Ustadh Jihad ni kumbukumbu ya siku ya almarhumu baba yake Sheikh Juma. Wakati ananipa mwaliko, lakini alinipa na maneno akinambia, mzee wangu ni katika wazee waliopata bakhti ya kwenda kutafuta ilmu katika markazi kubwa ya ilmu Afrika Mashariki, katika kisiwa cha Lamu kule Kenya. Akanambia amepata bakhti ya kusoma pamoja na shekhe wako Sheikh Ramadhan Sungu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ya shekhe wako, tafadhali naomba uje katika hafla hiyo. Na alhamdulillah nimefika. Lakini kwa namna alivyoniambia maneno hayo, nikawasiliana na rafiki yangu Saad Ramadhan bin Juma bin Hussein, nikamuuliza Sheikh Ramadhan, Sharifu Mwinyi Abbas bado yuko Kondoa? Akanambia yupo. Akamwambia wasiliana naye, hadhara hii inafungamana na wao, kwa hiyo kama wapo ni hadhara yao. Na alhamdulillah hilo limefanyika, na alhabibi tuko naye hapa. Ndiyo nikaanza na maneno ya shair Ahmad bin al-Husayn ibn Hassan bin Abd Samad Al-Ju'fi al-Kindi al-Kufi aliyefariki mwaka wa 354 Hijiria.
almulaqabu bishairi al-Arab, alikuwa na maneno yake akisema, ma mata man zaraa alfadaila fil wara bal asha umran thaniya tahta thara fadhikru yuhyi mayitan wala rubama mata alladhi ma zala yasmau au yara. Bwana huyu alikuwa anazungumzia umuhimu wa watu waliozalisha fadhila kwa wanadamu, waliofanya kazi ya kupanda kheri katika jamii. Anasema hafi, hajafa mtu aliyepanda fadhila, aliyezalisha fadhila kwa viumbe, huyo hajafa. Bal asha umran thaniya tahta thara, bali anaishi umri wa pili akiwa chini ya ardhi. Alhabib Asayid Abbas, ukiona hii hadhara, kuna watu wamezalisha watu hawa, kuna watu wametengeneza, kuna watu wamepanda fadhila hizi. Katika hao ni baba yake Jihad. Nimeitaja markazi ya Lamu ambao kwenye tabaka la tatu, afwan, nikianza kwenye tabaka la mwenyewe Abi Swaleh, ingawa nyuma kulikuwa na ulama, lakini ndio aliyeweka rekodi kubwa ya Lamu, Alhabib Asaid Abi Swaleh Jamalul Lail kama tabaka la kwanza. Lakini tabaka la pili ni watoto wake Asaid Ahmad Badawi na Said Al-Aidarus. Katika miaka ya Aidarushi mwishoni ndo Warangi walianza au watu wa Kondoa walianza kukanyaga masafa kuitafuta Lamu kwenda kuchukua ilmu. Na zaidi katika tabaka la tatu ambao ni watoto sasa wa Said Ahmad Ibn Habib Saleh Jamal Lail, wakati huo wakiongozwa na kijana mkubwa Said Ali Badawi pamoja na wadogo zake ambao ni babu yake huyu mwamba ambaye tuko naye hapa, Alu Mzee Mwinyi. Kwa ukiona hii hadhara inakukumbusha kazi za wazee wako. Wazee wake bado wako hai ingawa wako tahta thara. Ndo Abu Taiba anatukumbusha maneno. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tujitahidi kupandikiza fadhila na mambo ya kheri fil wara, hata tukifa lakini bado tutakuwa ni hai tahta thara. Abu Taiba atuambia haya maneno, anasema fadhikru yuhyi mayitan, utajo unamfanya hai mtu aliyekufa. Hapa tunamtaja baba yake mwamba huyu hapa, vile tunavyomtaja bado anakuwa yuko hai. Utajo, angalia maporini, wakati tunatembea tunapigwa na mavumbi njiani, namtazama Alhabib, lakini kwenye moyo wangu unasema anafata kazi ya wazee wake, kazi ya babu zake hao niliowataja, lakini zaidi babu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Taib atuambia maneno kwenye zile dakika zangu, nazimalizia malizia kwa maneno, narudia rudia, mamata man zaraa alfadhaila fil wara bal asha umran thaniya tahta thara fadhikru yuhyi mayitan wala rubama mata alladhi ma zala yasmau au yara. Hatari iko hapa, huenda akawa ameshakufa mtu ambaye bado anasikia na anaona. Manake mtu ambaye hana kheri katika jamii, mtu ambaye hana harakati ya kheri katika jamii, Abu Taiba asema huenda huyo mtu akawa ni maiti, lakini anasikia na anaona. Na kuna watu wamekufa na wamezikwa bado wako hai. Mwenyezi Mungu atutoe kwenye grupu lile la kwamba bado tuko hai, lakini sawa sawa na maiti sisi hatuna fadhila zozote, hatuna kheri yoyote, hata tukinasihiwa bado hatukumbuki, sisi ni sawa sawa na maiti tena.
Hii darsa najikumbusha mimi mwenyewe, lakini nawakumbusha ndugu zangu wa Igunga, lakini zaidi ya yote kama alivyosema mwenzangu kwamba tumekuja kuiasisi, ni kama hadhara tunaiasisi upya baada ya kuwa sasa amekanyaga kwa mara ya kwanza Alhabibi hapa, itakuwa ni hadhara endelevu insha Allah. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu ambaye yeye ndio sababu ya sisi sasa kuwa hapa, na katika ile fadhaili alizopanda mzee wetu Sheikh Juma almarhum ni kutuachia kijana wa khairi huyu hapa Ustadh Jihad. Yeye ndio sababu ya sisi kufika Igunga, lakini chini ya wazee wake walioendelea kumlea, baba yake mdogo tuko naye hapa, lakini chini ya shekhe wa wilaya hii Sheikh Said tuko naye hapa. Ni vyuma hivi vilivyoachwa na wazee waliopanda kheri, Sheikh Salum bin Abubakar Madaba kutoka ardhi ya Tanga, lakini wakaja huku. Mimi nilikuwa naangalia Habib wakati nakuja Igunga, nikawa nayakisia masafa kutoka hapa mpaka ukaipate Lamu, na miaka hiyo na safari za nyakati hizo, wazee wamekwenda kutusogezea huduma karibu, tukapata ilmu karibu. Kama ni ulimwengu tulionao sisi, sidhani kama sio malezi tuliopata kutoka kwa wazee wetu sisi tu, kama sio malezi yale, kuitafuta Lamu tukasome ingekuwa mtihani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalipa kheri huko waliko, lakini aminini maneno ya Abu Taib Ahmad bin Ndam, nilikuwa nakusubiria tu, kuacha kunitunza ni kukosa nidhamu. Asante. Hapo umepanda kheri, amepanda kheri rafiki yangu. Dakika zangu zimeisha, lakini niendelee kuyakariri yale maneno. Mamata man zaraa alfadhaila fil wara bal asha umran thaniya tahta dhara fadhikru yuhyi mayitan wala rubama mata alladhi ma zala yasmau au yara. Jamaa alikuwa na shairi za moto mpaka wakamuua katika mipaka ya Iraki kule. Tarehe ni ndefu ya ubana, lakini tabarukan na sisi tumesimama tu kwa nidhamu. Wallahi, wakiwepo wao, hata tukisimama tunasimama tukiwa tunaona ni mtihani kusimama mbele yao, lakini kwa ridhaa na idhini zao ndo watasimama hivyo, na wao watuendelee kutuvumilia na kutusamehe na kutuombea Mwenyezi Mungu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Asante. Tumwambie mwalimu jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Tumshukuru ndugu yetu. Sasa ni nafasi hii ya kurudisha maiki kwa Alhabib, kwa kuwa nilisema muda wetu sisi ulikuwa unaishia saa 5 kwa hawa mabwana, kwa sababu ya msafara wa kwenda Manyoni. Lakini tukushukuru sana ndugu yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Allahu Akbar. Tumshukuru ndugu yetu kwa nasaha nzuri, na ametufundisha kitu, ama sio ndugu zangu? Ametufundisha kitu muhimu, kupanda kilichokuwa cha kheri. Je, waliokufa na tulio hai? Ametoa mfano kwa mtu alio hai lakini ni mayit, kwa mayit lakini aloko hai. Maana yake kwamba sisi tulio hai kuonekanike tumekufa ni kuacha kufanya kheri, hatujaacha alama. Na kufa kwa mtu lakini yuko hai, maana yake ni zile athari alizoziacha katika mgongo ardhi. Amezungumziwa mmoja katika watu muhimu leo sisi tukufika hapa, Sheikh Juma ambaye ni baba yake Ustadhi Jihad.
Amezungumziwa kwa sababu ya tabia ya kijana wake. Sisi wengine, mwalimu, mimi nimefika hapa, baba yake sijawahi kumuona, lakini nimefika kwenye msiba wake. Siku nilobahatika kuja Igunga ndio siku nilokuja kumzika baba yake huyu bwana. Lakini kwa tabia yake mwalimu tunavyomfahamu ndio imetujengea taswira kuyazungumza haya ambayo leo mnayazungumza, kwa sababu ni moja katika watu wema. Na sisi tutengenezeni kitu ambacho tukiondoka Mwenyezi Mungu aendelee kututunzia. Sheikh Jihad, tukushukuru, lakini uendelee kukomaa. Umeachiwa nembo iko hapa, chuma hiki. Hiki ndio chuma kinachomlea ndugu yetu Ustadh Jihad. Na yote yote na yote haya ni jitihada za mzee wetu hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi. Familia sasa tumeongezeka mzee. Mimi nilianza kuongezeka muda, sasa na mimi nawakaribisha. Mimi nilikuwepo kitambo muda mrefu sana. Sasa karibuni. Sasa tumekuwa familia. Bwana mzee, mpe mkono bwana. Kijana wako sasa. Na Alhabibi sasa amekuwa ni wa kwako. Na hii shughuli huyu bwana asitupigie simu. Mzee unatupigia simu sisi sasa. Tukiona raha kupigiwa simu na mzazi huko Turukinenga vi ha. Ama sio jamaa? Nimpe ndugu yangu shekhe wangu wa wilaya amkaribisha Alhabibi sasa. Kwa kuwa sasa mimi nitakuwa nimefikia hapa, lakini baada tu ya kumalizika nitamwomba msomaji mmoja, chuma kiko pale, rafiki yake Alhabibi Said Mwinyabasi alikutana naye mahala akaisoma Qur'ani, Alhabibi alifurahi sana. Sasa na kuondoka hapa Igunga bila kusoma kile chuma, itakuwa ni mambo mengine. Sheikh Said, tafadhali mashkura, maiki hizi ni zako ili tuweze kufuna mambo mengine inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamesema wasemaji, Mwenyezi Mungu ajalie yaliyozungumzwa yana baraka na sisi yatunufaishe. Lakini mwanachuoni mmoja akasema, al-adab sababu najah wal adab yastur qalil al-ilm wal ilmu la yastur qalil al-adab. Haya yote yamepatikana kwa adabu. Haya ndio hawa watu wanasifiwa sifa hizi kwamba huyu hivi hivi, jihadi huko hivi, ni ile adabu. Ingekuwa hana basi haya yote yasingepatikana. Mwenyezi Mungu atujalie kheri sana na atupambe kwa sifa ya tabia njema. Tukisema adabu maana yake tabia njema. Nafikiri ndio hivyo Said. Kwa hiyo sitakuwa na mazungumzo marefu sana kwa sababu leo tuna habari nyingi. Kwanza Alhabibi ana safari ndefu, lakini pia tumepata msiba kule Paranga, mdogo wake wa murshidi wetu amefariki na anazikwa saa 7. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo tuna safari ya kwenda huko muda si mrefu, na hii ni saa 5:30, sita kasoro. Kwa hiyo natakiwa tukimbie kweli kweli. Nitamwomba kijana wangu anikimbize haraka haraka ili tuweze kuwahi mazishi kule. Kwa hiyo Alhabibi, mimi nimefurahi sana. Mimi binafsi nakupenda sana, lakini nawapenda Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawapenda sana, na hili liko moyoni. Nafikiri mashekhe amesema balil insana ala nafsihi, ndivyo nilivyo, na si jambo la kinafiki. Nakupendeni sana. Karibu kwetu hapa, hapa ni kwetu. Nilikuwa nawauliza wazee, nani katika masharifu tuliompokea Igunga hii? Nimemuuliza ndugu yangu pale, huyu bwana ni ndugu yangu upande wa kina baba, akasema hatujampokea sharifu, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kukanyaga hapa kwa baraka zako na baraka ya babu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiki kijiji katika siku zilizopita za huyo unayemsikia Sheikh Salim, ndio katika vijiji kabla hakijawa hiki, hawa wazee ambao ni baba yetu Mzee Muhammad, Machira babake Salm, babu yake Jihadi, ndo walioshika dini mapema zama hizo, mpaka tunahama kuja hapa, tumekuja nao, na wao ndio walikuwa wanaimarisha Uislamu katika kijiji hiki. Kwa hiyo wewe kukanyaga hapa imekuwa ni baraka, na tunajua sasa utaendelea kuja, na si wewe peke yako, na Said Ahmad pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amlete, na masharifu wengine waje. Tumepata bahati kubwa sana ndugu zangu wa Igunga leo kufikiwa na chuma hiki. Tujivunia sana. Hawa ndio wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiokuwa na kona kona. Na ukitaka kujua utukufu wao kwa uchache, nataka niseme hili: swala zetu tunazoswali hazikamiliki bila kuwataja hawa. Vyovyote utakavyoswali bila kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, swala haijakamilika, au sivyo bwana? Ila tahiyatu yako inakamilika. Na mwanzo hata wa ibada unapotoa adhana mpaka unamaliza utamswalia Mtume na ali zake. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri tupate baraka zao. Naomba sasa kwa heshima na taadhima, sina makamu ya kusimamisha, lakini wewe una ruksa ya kusimama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i sayyidil mursalin habibina wa habibi rabbil alamin Muhammad الصادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين والتابعين وعلينا معهم إلى يوم الدين وبعد. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake moja anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Mtume anasema kila anayezaliwa anazaliwa katika fitrat alislam, lakini baba zake, wazee wake, namna anavyomlea ndio wanamfanya yule kijana kuwa Myahudi au awe Mnasara, awe mpagani, awe Majusi. Ni malezi ya wazee. Walba'ratu tadullu, hapa panaonekana wazazi ni wazuri. Ukiona kinyesi cha tembo au ngamia, kinakwambia hapo mbele kuna nini, aidha ndo ngamia au ndo nani, tembo. Sasa na watu wakiketi katika vikao kama hivi wakawa na utulivu, wakasikiliza, wakawa na adab na utulivu, ina maana kuna watu wamewatengeneza wawe katika hali kama hii. Wa kullu mauludin yuladu ala alfitra. Hapa palikuwa na wazazi, palikuwa na walezi, na bado wapo. Wangekuwa hawapo, hapangekuwa na utulivu kama tunaouona. Na hashdi ya umma ambao wamekusanyika hapa ni kwa ajili ya malezi ya wazazi na adabu zao kwa wazee wao. Yamezungumzwa mambo mingi, ikiwemo ya kujipinda katika ibada na kuwa na istiqama kwenye ibada. Pia tumezungumziwa akhlaq na tabia njema ambazo zote zinaingia katika hii kullu mauludin yuladu ala alfitra. Yote haya ni kutokana na malezi yetu sisi na maangalizi na maongozi. Kulea sio kwamba ni kulea mtoto mdogo mpaka amefika miaka 18 anajiweza na kumwacha. Kuna malezi hususan malezi yetu sisi ya tariqa ni malezi ni ya mwanzo min almahdi ila lahdi, ni kuanzia uzaliwe Kwenye mlezi yule, sisi tunahitaji hapa zile mbeleko za kulalisha watoto, zipo humu mbeleko za kulalishia watoto. Yule mtoto ataikulala anawekwa ile ndo mahdi, ila lahdi, mpaka katika kutiwa nini mwanandani wa kwenye nini. Yote ile kati ya hapo ni elimu na kuongozanwa. Mashekhe, kuna mashekhe wa kuongoza kwa kuelekeza, na kuna mashekhe wa kuongoza kwa nadhra. Kuna mashekhe wengine wakikuangalia tu wewe mwenyewe unajua ushekhe ananiambia nini. Ni kutengeneza mwanzo dhati zetu. Zikitengenea dhati tutakuwa na taathir. Tutakuwa na taathir. Malezi ni muhimu. Kuna mnyama mmoja anaitwa kasa, huku kwetu hakuna, yuko baharini. Kasa wale wanakuwa kama makobe wa bahari wale. Wale ni walezi wazuri, walezi wa nadhra. Maana sasa mtu akwambia naomba nadhra, sasa nadhra nini? Nadhra yako bwana. Kuna daraja fulani wakifika mawali wa Mwenyezi Mungu wale, wanakuwa na kitu kinaitwa nadhra. Akikuangalia tu, akikuona tu, basi anakuelekeza au anakuponya au anakupa kitu ambacho wewe hujaki. Watu kusema maneno mambo gani hayo bwana? Mtu akuangalie tu kwa macho, unafanyaje, inakuwaje hiyo? Unamuuliza wewe, mbona ukija ukipatikana na shida na matatizo na balaa unasema hili ni jicho? Iweje jicho lione madhara lisiwe na faida? Kwa nini liweze kudhuru? Yule bwana akikutizama yule bwana anakupa madhara, sio? Tunasema al-ainu haq. Aini lipo. Kuna watu wana macho kikuangalia vibaya, anapokuangalia anakumaliza kabisa. Sasa kwenye ubaya iliwepo na uzuri kwa nini lisiwepo? Lipo. Na Mwenyezi Mungu anasema ma wadaa Allahu daan illa wadaa lahu dawa. Hajaweka Mwenyezi Mungu ugonjwa ila ameuwekea ule ugonjwa dawa yake. Sasa kama aini inaumiza, ipo na aini inayoponya, ipo na aini inayoongoza, ipo na aini yenye faida. Na watu wamelelewa kwa nadharati. Malezi ni jambo muhimu. Muhimu tuangalie tunawalea watoto wetu kwa njia zipi. Tuhakikishe kwamba tunawaonesha kwa matendo yetu, kama alivyotuambia Sheikh Awadhi, istiqama yetu katika dini yetu ndiyo itakayowaongoza zaidi watoto kuliko maneno yetu kuwaambia. Action speaks louder than words. Maneno yanakuwa na sauti kubwa zaidi kuliko vitendo vinakuwa na sauti kubwa zaidi kuliko maneno. Unaweza kumwambia mtu jambo lakini ukalifanya kinyume chake, hawezi kukusikiliza. Mtoto kamwambia nenda ukaswali huko nyumbani unasikiliza redio unaangalia mpira. Nenda ukaswali huko, wakati wa swala huu sasa hivi. Ni tofauti na kutokuzungumza, kutomwambia lolote, lakini ukamshika mkono, twende tukaswali Isha, mkaingia msikitini pamoja. Alfajiri unatoka bwana, inuka twende tukaswali, lakini unakwenda na yeye na matendo. Mitaani huku maneno yetu, maneno ya hikma, maneno ambayo yasiokuwa na ukakasi, watoto wataweza kunyoka. Lakini we baba kwanza ukifika kwenye kijiwe cha kahawa, ukiambiwa tu Simba amepoteza ubingwa, unakuwa na matatizo, maneno mingi mpaka anapitiliza kukosa adabu. Sasa wakipita wakisikiliza watoto wanaona kwamba kumbe bwana utani, saa nyingine unaongea hapo unajiachia kwenye utani. Tunapoteza maadili kwa matendo hatupoteze. Unaweza kwamba wewe unatamani mtoto wako awe na adabu nzuri, awe na heshima nzuri, lakini wewe mwenyewe humuoneshi mfano.
Na mshairi anasema kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju wa hal dhahabun sirfun yusawihi bahraju. Kivuli kitanyoka vipi na upinde umepinda? Unaweka upinde kwenye kivuli hapo, unataka kivuli kinyoke. Unakinyoshaje kivuli? Weka bakora iliyonyoka ile pale, kivuli kitanyoka. Lakini umeweka upinde kwenye jua, kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waj. Upinde umepinda, vipi kivuli kitanyoka? Wa hal dhahabun sirfun yusawihi bahraju. Na je, dhahabu iliyokuwa safi inafanana na ile ambayo gold plated iliyopakwa juu, shaba ikatiwa rangi ya dhahabu au silver ile ikapakwa dhahabu juu? Ukifanya hivi kuchubua kidogo inapotea. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju wa hal dhahabun sirfun yusawihi bahraju. Tujitahidi sisi tuongoze kwa matendo yetu. Ni faida kwetu mwanzo, na ni faida kwa tunaoacha, na ni faida yetu sisi ya kututengenezea maisha mengine kama alivyotuambia Sheikh Muhammad Ndoro, maisha tutakapokuondoka, ambapo dhikra yetu itarudi. Na mimi nakumbuka mashairi ambayo ni mutaradif na mashairi yako yanafanana ya Imamu Shafi'i. Anasema mata qaumun wa ma matat makarimuhum. Asante. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Imam Shafi'i anasema mata qaumun wa ma matat makarimuhum. Kuna watu wamekufa miili yao, uwepo wao, wa ma matat makarimuhum, lakini yale mazuri yao hayajakufa, wameacha athari kubwa. Bado tukizunguka huku na huku, Kondoa hii na mikoa mingine haiwezi kupita hadhara kama 4 5 sitajwa Sheikh Ramadhani Sungu. Haiwezekani maeneo ya kwetu tusimkumbuke Sheikh Masudi Mwinyi. Hatuwezi kuacha kuwakumbuka Sheikh Salim tulioambiwa hapa. Kila aliyofanya kazi makarimu yao hayakufa. Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Na kuna watu wanaishi, watu wameishi, wapo hai kabisa, lakini wao wanatembea ni wafu. Huna faida yoyote, huna faida yoyote zaidi ya kuitia uzito ardhi, kwa sababu tunasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu, wasema athqali ni yale makaburi ya watu waliozikwa. Sasa wewe unakuwa ni mzigo. Waasha qaumun wa hum fi nnasi amwatun, wanatembea ni mizigo ya ardhi, ni uzito wa ardhi. Hakuna faida yoyote inayoleta zaidi ya kuleta uharibifu, kuleta ufisadi na kuleta vurugu na kukata watu, kuleta fitna na kuangalia wapi pa kuamsha fitna. Na Imamu Ali anasema alfitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala sehemu yoyote, kuna fitna. Hapa pale tulipo sisi kuna fitna, lakini imelala. Ukipangalia hapa kwa jicho zuri, basi utapabariki, lakini ukiangalia kwa jicho baya utatafuta namna yoyote kuleta fitna. Wale walioiandaa ile ya hadhara wanajifanya tu, wanakuja kutuletea watu ambao pale mbele wametupotezea muda wetu. Fitna imeanza kuwaka hapa, au sio? Kwa fitna naima, katika kila kesi ipo fitna, lakini imelala. Laana Allahu man aiqadhaha. Wale wanaoanza kwenda kutafuta ni washe wapi pawake, ndio wanaopewa laana. Wao ndio wanaasha. Na Mtume anasema alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko kuua. Unajiuliza inakuwaje fitna iwe mbaya kuliko kuua? Kuua si ni hatari zaidi, lakini ukiua kuna kisasi. Ukisha kukamatwa ukachukuliwa kisasi, imeisha. Lakini fitna unaanza moja inatambaa, Inatembea, inawaka, inatengeneza mizizi, inatengeneza virusi, inatengeneza ikhtilafu, inapasua umma, inaleta ugomvi, uhasama. Baada ya kuuana mmoja na kisasi, kulipizwa kisasi, kijiji kizima kinakuwa hakina maelewano, naweza kusababisha mauaji ya watu kibao. Hayo mauaji yote yanaanza ni fitna. Hayo mauaji yanayoendelea huko tunapopasikia yote ni fitna, hayana ukweli. Ni mtu aliwasha fitna, ana maslahi yake, anataka mambo yake ya kiubinafsi. Kawasha fitna, watu wamewaka, wanatupiana mabomu, wanamalizana. Kwa hiyo fitna ni mbaya, tujaribu kurudi, tuwe na istiqama, tuangalie dini yetu inatuambia nini. Maslahi yetu sisi binadamu ni kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu inatuambia nini. Kila tuliloamrishwa lina maslahi na sisi, na kila tulilokatazwa lina madhara na sisi. Na takwa ni kufanya haya mambo mawili. Si kuyazungumza ni mepesi, lakini ni mazito kuyatenda. Kufanya ulioamrishwa na kujikataza uliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mingine ni bonus na ziada. Ukifuata ulioamrishwa utakuwa unafanya ibada zako vizuri, utakuwa na adabu nzuri, hutoudhi watu, hutodhulumu watu, hautafanya mambo ambayo sio ya laiki, utajikataza na maharamati. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuwe ni funguo za kheri, asitufanye kuwa ni funguo za shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima kituchukua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumwambie Alhabibi jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Sasa niombe tutuuzane tu, baadaye tutapeana mikono. Wakati Alhabibi anaendelea kupiga dua hapa, niombe tu tulivu upatikane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza kwa niaba ya Sayyid. Haya maji zimekuja chupa nyingi na sijawakariri walionipa, ila tutawaomba watengeneze uadilifu. Atasomea chupa moja, kisha itagusa chupa zote ambazo zimehadhiri hapa. Kutokana na wakati, nia yako ndo sehemu ya kuzingatia insha Allah.
Sasa niombe sasa tutie nia zetu. Nimeona ndugu zetu, mama zetu wako pale. Mungu aendelee kuwabariki. Mmeng'arisha kikao hichi na nasaha hizi mmezibeba. Mungu aendelee kuwatunza insha Allah na kuwapa afya njema. Niombe kila mmoja sasa tutie nia. Nitamwomba ndugu yetu Alhaj Sheikh Awadhi Suru atumiminie dua, kisha maiki hiyo hiyo itahamia kwa Alhabib kwa ajili ya kumaliza kwa dua. Niwaombe kutoka na wakati tulionao, na pale mjini tuna jambo la nikah, na mimi ndio shekhe wa hiyo nikahi. Sasa naangalia mapigo, naona yanaanza kunibadilikia, na nyakati zimebakia ni chache sana, lakini tumeambiwa tusije tukaamsha fitina tena, maana fitina iliyobakia ni fitina ya njaa. Sije kaamka tena wakasema mashehe gani tena, mbona kama Saidi alivyozungumza hapa, fitina huwa hainaga adabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuje kila la kheri. Tutie nia zetu. Tutie nia zetu, kila mmoja atie haja zake. Na huyu ndo mtanguliza mwanzo, huyu amekwenda hija mwaka huu. Naam. Au bwana ana hija takriban 12, 12 15. Alhaji hapa tangu 2014 ameshinda mwaka mmoja tu wa corona. Na anaendaga hija tu. Kwa hiyo tunaye chuma hichi.
Nimuombe Sheikh wa wilaya sasa yeye atie Fatiha. Sheikh wa wilaya atie Fatiha, alafu Sheikh Awadhi Suru aombe dua inshallah.
مقصود إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasir wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah iqraran bi rububiyyatihi, subhanallahi khudu'an li'azamatihi, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم يا نور السماوات والأرض، يا عماد السماوات والأرض، يا جبار السماوات والأرض، يا ديان السماوات والأرض، يا وارث السماوات والأرض، يا مالك السماوات والأرض، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا. اللهم ها نحن رفعنا أيدينا إليك فلا تردنا صفرا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم كل من حضر في هذا المكان ونوى أن يزور بيتك الحرام الحرمين الشريفين، يسر له أموره يا رب العالمين. سهل مرادنا ومرادهم، سهل مرادنا ومرادهم، يسر أمورنا وأمورهم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ، اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ. اللهم تولنا بولايتك أينما كنا، سواء في سفرنا أو في حضرنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشاف، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله نرقي أنفسنا من كل شيء يؤذينا، من كل عين حاسد الله يشفينا. بسم الله نرقي أنفسنا من كل شيء يؤذينا، من كل شيء يؤذينا، من كل عين حاسد الله يشفينا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرق معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى، وصل على محمد كما صلى عليه الأبرار، وصل على محمد ما تعاقب الليل والنهار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Asante. Asante sana. Jazakallahu khair.
Sasa na mzee wetu Al-Habib anamalizia dua inshallah. Tuineni mikono yetu na moja kwa moja humo humo atawakumbuka wazee wetu moja kwa moja inshallah.
Inshallah tutie nia kwamba yote yaliyofanyika haya thawabu zake ziende kwa marehemu ambao tutaziwasilisha katika kisomo chetu hiki hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأنا من القرآن العظيم وما فعلناه في هذه الجمعية المباركة.
أوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وأسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى أرواح من اجتمعنا بسببهم تلونا القرآن لأجلهم عبادك المرحومين. اللهم صل إليه ثواب ذلك، اللهم صل إليه ثواب ذلك، اللهم صل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, tumwambie Alhabibi jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khaira. Niombe sasa Sheikh Said, niombe muinuke kidogo mpate karamu na Alhabibi hapa.
على نياتكم.
Sisi wengine tutabakia hapa.